Karibu kwa mara nyingine tena kwenye Zulia Jekundu au Red Carpet la VOA, ambapo wiki hii tupo kwenye episodi ya 277, nikiamini kuwa umeendelea kufuata maagizo ya wataalamu wa afya ili kujiepusha na maambukizi ya virusi vya korona. Hapa basi umeshafika nyumbani kwa habari zote za burudani kutoka kote ulimwenguni, licha ya hali inayoendelea kushuhudiwa. Jina langu Harrison Kamau, na moja kwa moja basi tuanze na mkusanyiko wa habari mbalimbali unaoletwa kwako na Abdi Shakur Abud.
Mwanamfalme Williams wa Uingereza pamoja na mke wake Catherine, ambao ni Duke and Duchess of Cambridge, wamezindua kampeni mpya inayofadhiliwa na shirika lao la hisani la Every Mind Matters inayolenga kusaidia watu wanaokabiliana na matatizo ya afya ya akili wakati huu wa janga la korona. Alipokuwa akifanya mahojiano wakati wa uzinduzi huo, Catherine amesema kwamba mitizamo ya watu ya maisha huenda ikabadilika baada ya janga hilo kupita. Anasema kuwa wahudumu wa afya wamefanya kazi kubwa wasiotarajia tangu kuzuka kwa janga hilo, na kwamba mtizamo wetu pia utabadilika tunavyowaangalia wafanyakazi hawa wa mstari wa mbele. Prince Williams naye ameongeza kusema anahofia msongamano wa mawazo ambao huenda ukawakabili wafanyakazi wa afya. Rapper Brian Emmanuel Soewarno au Rich Brian mwenye asili ya Indonesia ni mmoja kati ya marepa wachache kutoka bara la Asia ambao wamefaulu kupenya kwenye soko la muziki hapa Marekani. Leo hii anajulikana kama Rich Brian, amekuwa wa kwanza kutoka bara la Asia kuongoza kwenye orodha ya iTunes ya hip hop kutokana na albamu yake ya Sailor, akiwa anashirikiana na waimbaji wengine mashuhuri kama vile RZA na Offset miongoni mwa wengine. Tangu alipopata hit yake ya kwanza 2016, Emmanuel amejipatia mamilioni ya wafuasi kwenye YouTube huku akiongeza albamu mbili. Sailors ilishika nafasi ya 62 kwenye orodha ya Billboard 200 mwaka uliopita. Mwanamuziki Erykah Badu anasema kuwa kwa kawaida yeye hufanya ziara za muziki kwa takriban miezi 8 kwa mwaka, na kwamba sasa anahisi mambo ni tofauti kutokana na tua hizo kuahirishwa hadi mwaka ujao kufuatia janga la korona linaloendelea kote duniani. Badu ambaye huonesha ubunifu mwingi kwenye fani ya muziki ameamua kutengeneza studio atakayofanyia show zake wakati akiwa nyumbani. Mradi wenyewe unajulikana kama Quarantine Concert Series The Apocalypse. Show ya Badu haitakuwa ya kawaida sawa na za wenzake wengine wanaoimba kwenye Facebook Live au Instagram Live. Yeye analo kundi zima la wanabendi wanaovalia mask za uso na kukaa umbali unaohitajika kati yao, pamoja na wataalamu wa vyombo kama wale ambao watapiga picha na kuchukua video na wafanyakazi wengine ambao watahakikisha kuwa kila kitu kimesafishwa kwa kutumia vitakasa. Na mwanamuziki mashuhuri kutoka Nigeria Burna Boy ataungana na Noivest, Lupita Nyong'o na Sho Madjozi kwenye tamasha la One World Together at Home na kurushwa kote duniani kupitia mitandao ya streaming kwa heshima ya wafanyakazi wa afya wanaopambana na janga la virusi vya korona. Show hiyo itarushwa kupitia channel za televisheni za BET, Comedy Central, MTV hapo Jumapili. Burna Boy ndiye msanii pekee kutoka Nigeria kwenye orodha hiyo. Kuna wasanii wengine mashuhuri ambao katika siku za karibuni wametangazwa kushiriki, miongoni mwao Black Coffee, Alicia Keys, Celine Dion, Ellen DeGeneres, Jennifer Lopez, Oprah Winfrey pamoja na Usher na Victoria Beckham. Kwa ushirikiano na Lady Gaga, wasanii hao watatangaza kuwa watajiunga na wenzao. Miongoni mwao ni David Beckham, Andrea Bocelli, Billy Asher na Sabrina Elba, John Legend na Stevie Wonder miongoni mwa wengine. Waandamizi wa tamasha hilo wanasema litachukua muda wa saa 8 kupitia mitandao ya streaming, na wanasema kuwa linalenga kuchangisha fedha kwa ajili ya chakula, makazi pamoja na huduma kwa wale wanaohitaji kutoka sehemu mbalimbali za dunia. Concert hiyo inayounga mkono juhudi za shirika la afya duniani pia inalenga kuhamasisha mamilioni ya watu kote duniani kuhusu umuhimu wa WHO katika kukabiliana na janga la COVID-19.
Baada ya habari hizo, tuanzie nchini Nigeria ambapo wakazi wamebuni mbinu mpya ya kukabiliana na upweke wakati huu ambapo shughuli za kawaida zimesitishwa kutokana na virusi vya COVID-19. Kwenye mji mkuu wa taifa hilo, wakazi wamegeuza barabara zisizo na magari kuwa viwanja vya mazoezi. Kutokana na upungufu wa magari unaoendelea kushuhudiwa kote kwenye barabara za Lagos, watu wanajitokeza na kufanya mazoezi kwa makundi. Akinyemi Busayo ni mmoja wao na anasema kuwa hatua hiyo inasaidia kuondoa upweke.
Since the lockdown,
Tangu shughuli za kawaida zilipositishwa, tulikuwa majumbani, hatuna cha kufanya, na kwa hivyo tukaamua kufanya mazoezi badala ya kula na kuongeza uzito.
Nyuma ya Busayo, darzeni ya watu wamejipanga kwenye pande zote mbili za mojawapo ya madaraja makubwa mjini Abuja, wakifanya mazoezi huku wengine wengi wakikimbia katikati yao. Ingawa upweke umepelekea ari mpya ya kufanya mazoezi, kuna wale wanaosema kuwa ni hatari kufanya mazoezi hayo katika makundi.
there is a risk of contacting it as we are here.
Kuna hatari ya watu kuambukizana virusi wakati wakiwa hapa, ingawa tunachukua tahadhari zinazohitajika za kutokaribiana. Baada ya mazoezi, wale walio na vitakasa mikono wanatumia pamoja na wenzao kwenye mikono.
Tukielekea kwenye mji wa New York ulioathiriwa zaidi ulimwenguni kutokana na COVID-19, wakazi wanasaidiwa kukabiliana na upweke wakishirikiana na mojawapo ya maduka ya siku nyingi ya kuuza baiskeli hapa Marekani. Mmoja wa wamiliki wa duka hilo maarufu Belitro Bicycles, Peter Froese, anasema kuwa uendeshaji baiskeli umeongezeka sana wakati huu wa janga la COVID-19.
And when things are bad and there's no transportation,
Wakati hali ni ngumu na hakuna usafiri, kwa mfano walipoishiwa na mafuta ya gari kutokana na kimbunga Sandy miaka kadhaa iliyopita, kila mmoja aligeukia baiskeli. Hata maafisa wa dharura walitumia baiskeli. Hilo linajirudia tena. Watu wengi sasa hivi wanatumia baiskeli huku wakiendelea kuchukua tahadhari.
Oliver Bucknor ambaye ni mmoja wa wateja wake alinunua baiskeli ili kuweza kufanya kazi ya kupelekea watu chakula walichoagiza manyumbani mwao baada ya kupoteza kazi yake ya udereva kufuatia mlipuko wa virusi vya korona.
I'm an essential worker, but I'm self-employed.
Mimi ni mfanyakazi anayetoa huduma muhimu. Nimejiajiri mwenyewe kama dereva wa kufikisha vifurushi kwa wateja. Ushindani ulikuwa mkali hata kabla ya janga kuingia. Sasa hivi hakuna kazi wala ushindani wowote. Sasa hivi nalenga kufanya kazi ya kupeleka chakula kwa wateja kwa kushirikiana na baadhi ya migahawa ikiwemo idara ya elimu ya jiji la New York inayotoa chakula kwa watoto wa shule waliobaki nyumbani.
Food for the kids at home because they're not getting.
Shule za samba za Rio de Janeiro, Brazil, ambazo hutumia muda mwingi kutengeneza mavazi ya sherehe za carnival ambazo hufanyika kila mwaka, sasa zimegeukia kuokoa maisha ya wahudumu wa afya kwa kutengeneza vifaa vya kujifunika nyuso wakati wakihudumia wagonjwa wa COVID-19. Mradi huo ulianzishwa na Daktari Willy Barako akiwa na mwenzake kutoka hospitali wanaofanyia kazi baada ya kushuhudia upungufu wa vifaa vya kujikinga. Wote wawili wako kwenye bodi ya shule za samba na wanachukua jukumu la kubuni mikakati. Mamlaka ya jiji kwa upande wake imetoa maelfu ya mita za vitambaa vinavyotumiwa kutengeneza barakoa za kujifunikia uso.
São duas coisas diferentes. Uma está falando de vida, salvar vidas e salvar a nossa própria vida, que é produzir esse equipamento para que a gente possa doar.
Kutengeneza mavazi ya sherehe na yale ya kujikinga kutokana na maambukizi ni masuala mawili tofauti. Hili linahusiana na kuokoa maisha, na tumehamasika baada ya kupoteza marafiki, huku wengine wakiwa hawaendi kazini kutokana na maradhi.
A gente tem alguns amigos que já faleceram, outros que estão afastados, outros que estão doentes pela doença. Então, produzir pela doença, então produzir isso é muito mais gratificante.
Nafikiri wengi watakubaliana nami kwamba mradi huu una lengo fulani kinyume na kutengeneza mavazi ya Carnival ambayo ni sherehe iliyojaa raha.
Isso aí eu acho que qualquer pessoa daqui pode falar, porque o carnaval.
Kwenye duka la kushona nguo la Padre Miguel, Usiela Ebriu na wenzake wanatengeneza nguo 450 za kufanyia kazi hospitalini kila siku.
Diretores, né, pediu uma ajuda.
Nilikubali kwa sababu ni mradi wa kusaidia watu. Tunasaidia bila kubagua rangi au ukoo. Kilicho muhimu ni kwamba tufanye kwa dhati.
Licha ya janga la COVID-19 linaloendelea kote ulimwenguni, watu bado wanabuni mbinu za kujifurahisha hata kama ni kupitia njia za kimitandao. Hapa Marekani kwa mfano, watu wengi wanatumia mitandao kama vile Skype na Zoom kuendelea kufanya kazi au hata kushiriki kwenye hafla.
Kuenea kwa haraka kwa virusi vya korona hapa Marekani kulipelekea serikali kufunga migahawa, kumbi za mazoezi pamoja na sehemu nyingine za mikusanyiko ya kijamii. Hata hivyo, hilo halijazuia watu kutangamana kwa njia za kimitandao. Mwandishi wa vitabu Jackie Summers pamoja na mtaalamu wa mauzo Daniel Averas, wao hawakuwa na shida ya kuingia kwenye mfumo mpya wa maisha. Kwa kukubaliana kuhusu muda, watu wenye sherehe hukusanyika, kila mtu mbele ya kompyuta yake akiwa na vyakula na vinywaji vyake mezani, huku wakiendelea kuzungumza kupitia kwenye mitandao. Haya yote yanafanyika bila kuondoka nyumbani. Summers anasema kila mtu ni mshindi kupitia mfumo huo kwa kuwa wanapigana na upweke walionao na kufundishana mambo mapya wakati wakitangamana.
We hang out, we talk cocktails.
Huwa tunakutana kupitia mitandao na kujadili kuhusu mambo tofauti. Wiki iliyopita tulialika wataalamu wa afya kama vile madaktari, wauguzi, wanafiziolojia pamoja na wahasibu. Yote haya tunafanya ili kujaribu kusaidia watu kupambana na hali ya maisha. Tuna watu wapya kila siku, takriban watu 50 mpaka 60 kwa kila kikao.
Karibu kila kitu kinawezekana kwa njia ya mtandao siku hizi, iwe ni sherehe za harusi, kuzaliwa au hata ibada ya wafu. Mitandao hii ya kijamii pia inatoa nafasi nzuri kwa watu kutafakari. Kuna studio moja hapa mjini Washington inayotoa mafunzo kwa wale wanaohitaji muda wa kutafakari mbali na shughuli za kawaida. Mwalimu wa yoga Elizabeth Feinstone alianza kutoa mafunzo ya bure kwa majirani zake baada ya baadhi yao kugundulika wameambukizwa virusi vya korona na kupelekea kufungwa kwa kambi za mazoezi pamoja na mikusanyiko mingine.
So I thought that setting up group
Niliona vyema kuanzisha darasa la yoga kwa njia ya Zoom ili kuleta watu pamoja, kwa kuwa hiyo ndiyo nafasi kila mmoja anatamani kuwa nayo wakati huu.
Idadi ya watu wanaotumia mtandao wa Zoom imeongezeka kwa asilimia 70 tangu Marekani kuweka sheria za kubaki nyumbani. App hiyo pia inaongoza kwenye download za App Store. Kwa mfano, Machi 23 pekee, zaidi ya watu milioni 2 walipakua app hiyo kwenye vifaa vyao, ikiwa ni mara 40 zaidi ikilinganishwa na miezi miwili iliyopita.
We don't do easy in this house.
Kundi la muziki wa gospel la Clark Sisters kwa kweli lina kiwango cha kipekee kwenye tasnia hiyo, na sana linaonekana kuimarika zaidi baada ya kutambuliwa na mtandao wa televisheni wa Lifetime, ambako sasa linatarajia kupata maelfu ya mashabiki wa kizazi kipya. Hilo limefanyika kupitia show yao maarufu The Clark Sisters, First Ladies of Gospel. Show ya The Clark Sisters, First Ladies of Gospel imeongozwa na maprodusa mashuhuri wa kimuziki kama Queen Latifah, Mary J. Blige, Missy Elliott, na Elliott ameambia Dorinda Clark Cole kwamba alikuwa anawasikiliza Clark Sisters katika wakati wa ngoma zake au wakati akisikiliza ngoma zake za rap na R&B siku za nyuma.
She texted me, she said, "I'm so excited."
Aliniandikia ujumbe mfupi kwa njia ya simu akieleza furaha yake kutokana na movie tuliyoifanya. Alitushukuru sote kwa kuwa waaminifu kwa mziki wa Injili, akisema kuwa tumeongeza njia kwenye tasnia hiyo na kuongeza kuwa walikuwa wakisikiliza nyimbo zetu tangu wakiwa wadogo.
God's plan is for y'all sisters to stay together.
Cole ambaye pia huwa anafanya mziki kivyake anasema kwamba yeye na dada yake wanashukuru kwamba mziki wao umesambaa sana kwenye kumbi za ibada. Kwa mfano, Jay-Z ametumia sehemu ya kazi ya kundi lao kwenye singo yake ya Family Feud.
Of course, you think about Beyonce and Jay-Z putting us on.
Ukitafakari kuhusu suala la Beyonce na Jay-Z kutuweka kwenye album yao na pia Snoop Dogg, kwa kweli ni la kutia moyo kujua kwamba wanatupenda kiasi hicho.
Hallelujah, hallelujah. Come on, girls, come on, come on, come on, come on. Y'all got gifts to make you stars, but I'm gonna make you stars for Jesus.
You want them to be the Jackson 5?
No, they better than the Jackson 5. You gonna sing for the Lord, you gonna lay down for the devil? You didn't just sell songs, you sold your future.